Naam, unatazama Elewa Sheria, makala yanayokujia kila siku ya Jumanne kutuelimisha kuhusu masuala ya sheria. Leo tunaangazia haki za mfu. Tulidhania kwamba mtu anapoaga hana haki zake. Mwalimu amekuwa akituelimisha. Na kabla hata tujibu maswali ambayo tumeletewa na wanafunzi wenzetu, mwalimu ulikuwa ukitueleza kuhusu ulanguzi wa viungo vya mwili ambao umeonekana kuongezeka sana, haswa mtu anaposema oh, jicho litolewe au kidney zitolewe na kadhalika. Ulikuwa ukitueleza kuhusu hilo, kisha tujibu haya maswali.
Kuna wizi ama ulanguzi. Wewe unaenda hospitali, wewe ni mgonjwa, aidha daktari wanatoa sehemu fulani za mwili bila idhini yako, ama ukifariki wale madaktari wanakuja wanatoa sehemu fulani. Naambiwa kwamba sio sehemu zote hufa, kuna zile zinazobaki, macho na kadhalika, figo na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni hatia, na ni hatia kubwa zaidi ikiwa yule ana license ya kufanya utafiti. Huyu pamoja ni wale wanaofanya postmortem na wale wanafanya katika zile license mashule tulizosema. Huna amri yoyote ya kuondoa sehemu fulani. Madaktari wawili watatu washafungwa katika mahakama hapa Milimani kwa kuiba sehemu za mwili za binadamu. Kwa hivyo ni hatia, na nimesema ni hatia, na ni jukumu la familia nyinyi kuchunga na kuelewa kwamba mwili na sehemu fulani za mtu wenu huenda zikaibiwa. Kwa mfano, ukapata kwamba matumbo pengine yamechukuliwa, kisha ndani pale kuna vile vijuzi fetus vimewekwa pale ndani. Wengi hawaelewi nini kimefanyika pale ndani. Kwa hivyo mambo kama yale ni hatia, lakini ajabu iliyoko ni kwamba yule atakayeiba, nafikiri wabunge wanasikiza sasa, bunge limesimama, nimeliona kwenye KTN. Ule daktari atakayeiba viungo akipatikana atapigwa faini ya shilingi 3,000 ama kufungwa miezi 3.
Nadhani hiyo ndio imechangia katika huu ulanguzi daktari, kwa sababu endapo utafanyia mwili utafiti kinyume cha sheria 5,000, ukiuza viungo kinyume cha sheria 3,000.
Niambie, 3,000 ama miezi 3. Kwa hivyo nafikiri bunge limeangalia, na ndio maana tulikereka sana na Zubeda tukasema kwamba lazima tuelezee Wakenya kwamba ili kulinda wale ambao ni wapendo wetu wakati ambapo hawajiwezi, wamekufa pale, wako juu ya meza, jamaa kuja pale achukua zile sehemu aenda kuuza. Ni biashara kubwa zaidi katika nchi za ng'ambo, ni biashara kubwa zilizoko. Kwa hivyo ni onyo, na tunataka ule waziri wa health na madaktari waweze kuelezea swala hili kwamba nini itafanyika. Nafikiri tutaita KMJA hapa, wale Kenya wale wanaitwa nini wale wakubwa wa mahospitali waweze kuelezea, sababu ni shida na ni tisho kweli kweli. Iwapo unajua kwamba ule mpendo wako kumbe sio mpendo mmebeba, ni nusu, sehemu zingine zote zimechukuliwa na zikaenda kuuzwa. Kwa hivyo ni hatia na punishment, vile nilivyosema, sheria inasema kwamba ni miezi 3, atafungwa miezi 3, alafu kisha atapigwa fine ya shilingi.
Saa hizo mtu ashauza figo milioni 5, milioni 6.
Kwa hivyo ni hatia, na bunge nafikiri wataweza kuangalia mambo haya, sababu hili linakera, ni mambo ambayo, kumbuka, madaktari ni watu, madaktari kama mawakili, kama journalist, watu wanaokuja kwetu ni watu ambao they are vulnerable. Ule maiti ye mwenyewe hatajitambui. Wale waliofiwa wanasimanzi, wanalia, wanafanya nini, kumbe jamaa wachukua zile sehemu zake na kuuza ule mtu. Kwa hivyo ni hatia kweli kweli. Lakini vile nilivyosema, ikiwa mwenyewe alisema zitolewe na kuna license iko pale, basi zitatolewa ziende kwa ule. Na rafiki yetu Mary amesema kwamba sababu wamechukiana na familia yake, sababu hataki waje kwenye mazishi yake.
Mary,
Lakini Mary nakwambia, jaribuni kuzungumza, jaribuni kusameana, jaribuni usiwe na moyo mzito. Mimi Zubeda atakupa namba yangu, nijaribu kuleta amani kati yako na familia yako, sababu Kulikuwa na shida na ile shida itatatuliwa. Usiende kaburini ama usiende kuchomwa kwa sababu ya shida za familia. Kama uliamua mapema kwamba utakwenda, hiyo ni sawa, lakini wewe Mary huendi kwa sababu ni hiari yako, unaenda kwa sababu hutaki kuwaona wale ndugu zako wakilia, sababu hatujui yule mfu anapokuwa kwenye jeneza kama anatuona tukitoa manduru hapa juu. Kwa hivyo huyo tutamwangalia.
Lakini vile vile akauliza swali, endapo vile ambavyo labda ana hiari, yeye anasema wale wanafunzi watumie mwili wangu kwa utafiti, anaenda wapi? Kwa sababu umetueleza ni lazima uwe kama wewe mtu binafsi umeandika kwenye will na kadhalika. So
Ataenda kwenye wakili, atamwandikia will ya kwamba yeye siku atakapokufa mwili wake utachukuliwa pale. Mawakili ndio andika ile will, na kisha Mary utachukua witness wawili waweze kusema lakini wale witness hawajui ile content iko pale. Hiyo ni kitu rahisi. Will ndio inasema pale. Pia sheria inasema kwamba wakati ambapo unakaribia kufa unaweza peana will orally, ukaambia daktari, ukaambia watu wenu pale, mimi nafariki bana, nyinyi kuja, mimi nikifariki naenda pale. Kwa hivyo pia inakubalika. Lakini je, hata kama umekosana Mary, watu wako watakubali uende pale? Hayo tunakwenda
Kwa hivyo anaweza hiari, lakini familia vile vile ikatae.
ikatae.
Na hiyo oral, kwa sababu nakumbuka wakati mmoja tulizungumza kuhusu will, tuseme mtu alikueleza kuna kipindi fulani ambapo hiyo ya kusema ina, kwa sababu kuna rafiki yangu ameniambia mara kadhaa yeye akifariki angependa hiyo koni yake itumike katika utafiti na kadhalika.
Naam. Hiyo kwa sababu ni oral katika hii sheria hawajasema, lakini itaulizwa within what time.
So
Kwa mfano wiki moja, wiki mbili, hiyo ni sawa. Lakini kama mtu alikuambia leo, mimi jicho langu nataka liende, aishi miaka 300, basi ule bado ile itatupwa mbali, kwa sababu pengine ni hasira aliyokuwa nayo, vile tumeambia Mary.
Naam, kuna mtazamaji wetu ama mwanafunzi wetu mwingine ambaye ametupigia simu kutoka Bungoma ambaye amesema kwamba alipoteza dadake 2018, kisha mwaka mmoja baadaye maiti yake ikapatikana kwamba ishazikwa katika maziara ya Lang'ata. Wakitaka kufukua huo mwili waende wakauzike kulingana na mila na tamaduni, wanaambiwa kwamba walipe milioni 5. Hiyo ni haki kweli?
Sidhani kama milioni 5 kweli zinaweza fanya kazi ya kufukua, lakini kama sijui alipoenda, pengine alienda kutafuta Montezuma, alienda kutafuta wale mapapa wale wa ile kazi. Kwa hivyo inategemea, ukienda kununua pesa suti kwenye duka kubwa, shauri yako. Kwa hivyo lakini tumesema kwamba wewe ungetafuta wale ambao, sababu ile order wewe ndio unapewa amri, kutakuwa madaktari, sababu ule mwili unategemea ni wakati gani, sababu ule mwili kufukuliwa unaweza ua watu, sumu. Ule mwili ukiwa pale majams umeharibika haribika, unakuwa ni sumu. Pengine ile preservation ya ule mwili kuutoa pale inaweza kuwa ni milioni 5, sababu ile kesi tunazozifanya za kufukua mwili ndio DNA ifanywe ni gharama kubwa zaidi, sababu wale wajuzi lazima ulete wajuzi, madaktari wanaojua kuchukua ule mwili na kubeba vizuri na kuchukua mali, usiweze kuleta magonjwa makubwa. Kwa hivyo lakini sitagusia mambo ya bei. Pole ndugu yangu, lakini bado unaweza rudi na kuangazia, upewe zile quotation mzuri na wale madaktari wanaoelewa ile kazi.
Nakumbuka kumekuwa na kesi nyingi sana za kutaka maiti kufukuliwa, na nadhani kama sijakosea kuna kesi ambayo pia inamhusu rais mstaafu Mwai Kibaki, ambao kuna watu fulani wanataka mwili wake ufukuliwe ili uchunguzi wa maiti kufanywa kuthibitisha iwapo wao ni jamaa zake. Haswa taratibu zipi zinafuatwa wakati mtu anataka mwili ufukuliwe ili wauzike tena? Ni wapi mtu anaenda, au ni, kama mnataka uchunguzi?
Utaenda kotini na ueleze mahakama kwa nini mwili ufukuliwe. Mahakama kidogo siku hizi hazikubali, sababu inasemekana kwamba ule aliyefariki ana watoto, wale watoto walio hai na huyu ambaye anaenda kotini ndiyo watakayetolewa chembe chembe. Kesi mingi siku hizi mahakama haikubali kuondolewa ama kufukuliwa. Sidhani kwamba rais mstaafu hayati Kibaki hata mahakama itasema upande ile. Ikiwa ni lazima DNA ifanywe, basi watoto wake wako, akina Jimmy wako, akina Judy wako na watu kadhalika. Lakini mimi sitaki kuamulia mahakama kabla haijaamua. Lakini siku hizi mahakama zimebadilika, Hazitaki kuchokoza wafu, hazitaki kuchokoza wale walio pale. Na tatu, lazima ule jamaa aonyeshe kwamba ana nexus na yule. Kuwa na kipara sio kitu ya kusema kwamba huyu ni babangu, lakini sitaki kuingilia ile kesi sababu ni kesi iliyomo mahakamani.
Naam, najaribu kusoma huu ujumbe ambao uko hapa lakini sijauelewa vizuri. Mwingine anasema nawatazama nikiwa Kabiria. Napenda KTN News, ni Josephat Magara. Asante sana. Elewa Sheria, thanks kwa education ambayo mnatupatia. Swali langu ni je, huyu anauliza swali tofauti, lakini unaweza kumjibu tunaposoma jumbe zingine. Kwa muda gani ambapo mtu anastahili kufanya kazi kama casual?
Casual ni miezi 6, lakini inategemea continuously, inaweza enda miezi 6, siku moja ukatolewa, siku ikaenda miezi 6, siku ingine ikatolewa. Kuna casual wa siku kwa siku, kwa hivyo ni muktadha tofauti.
Mmoja anauliza kwa nini maiti haikupelekwa kuzikwa kwa shamba, yani nyumbani ya area ya municipality Kapsabet. Nadhani hawa wanaozikwa na serikali wanazikwa wapi?
Kuna mahafla zile cemetery za serikali. Pili, huyu ameuliza swali nzito, mbona watu wazizikwe katika municipality ama city center? Sheria ya physical planning inasema kwamba huwezi zikwa Nairobi. Wewe waishi Buruburu, unafikiri utazikwa pale? Wewe waishi sijui una jumba lako kubwa kule Garden Estate, huwezi zikwa pale. License ya kuzika, huwezi zikwa jijini, utazikwa nje, sababu hapa ni commercial. Zile ma municipality kule Bungoma, Kisii, Nyamira na kadhalika. Sasa pale ndani huwezi zikwa mtu pale, lazima ule mtu azikwe kwenye cemetery ama achukuliwe kwenye shamba ambalo liko pale. Kwa hivyo hiyo ni sheria, na ili kuzikwa ndani, kwa mfano Rais Kenyatta kuzikwa parliament, ilikuwa lazima Nairobi City Council wa approve minute na kuwaive na akakubaliwa kuzikwa pale. Kwa hivyo ni sheria za miji.
Kuna simu nyingine kutoka kwa mwanafunzi wetu kutoka Eldoret. Richard, hujambo? Asante sana kwa kutazama. Swali lako ni lipi kwa mwalimu?
Ningependa kuuliza Bwana Omari ya kuwa mimi ni mfanyakazi katika shirika moja hapa Eldoret, ambapo swali langu, kuna wenzangu tulikuwa na hao kazi wakiwa permanent na wamekaa nje tangu mwaka jana Januari mpaka saa hii hawajalipwa, na kuna wengine walikuwa wameandika barua ya kustaafu na walipoandikwa mpaka wa leo hawajalipwa pesa.
Naam.
Sasa sijui hapo sheria inaweza kufanya namna gani ndio hao watu wapate kufaidika, kwa maana wamekuwa wafanyakazi kwa muda ya.
Naam, asante sana.
Ukimbie kule Eldoret, kuna afisi za leba, kuna afisa ambaye anaitwa labor officer. Utakwenda pale, atamuita mwajiri, kisha ile mambo itazungumzwa. Kama hatalipa, basi wale labor officers wana nguvu za serikali. Ikiwa watakushauri uende kotini, lakini sana sana nenda kamuone labor officer.
Naam, tupokee simu nyingine kutoka kwa mwanafunzi wetu kutoka Bungoma. Mike, hujambo? Asante sana kwa kutazama. Swali lako ni lipi kwa mwalimu?
Mwalimu, unajua kuna maswali mengi Mr. Omari amejibu. Yenye nilikuwa nataka kuuliza, nilikuwa naona amekuwa mweledi sana akajibu vizuri, na nimekuwa nafuatilia kipindi, sababu unaona swali ukitaka kuuliza ashajibu. Sasa
Naam, asante sana.
nimesaidika, but kitu kingine tu maybe concern kidogo of which it will be out of the context.
Naam.
Ya, kuna kitu nilikuwa nataka niulize wakili, it's out of the topic, but sijui kama naweza ruhusiwa pia kuuliza.
Uliza iwapo ni swali la kisheria, uliza tu, ni nafasi yako.
Asante. Sasa kuna mamangu
Kwa ufupi.
ya ndakuwa mfupi. Kuna mamangu alikuwa akisave pesa na KCB.
Naam.
Sasa kuna wakati mbinu mbaya ilitumika pesa zake kutolewa kwa account, na nikaenda nikapiga report Webuye police station, mpaka saa hizi hajawahi saidika. Na wakati nilikuwa najaribu kufuatilia, wanasema kwamba hiyo pesa haitapatikana kwa sababu alihusika kuiba kwa banka kutumia hii nini, kuna ile mbinu ya kutoa kwa banka na kuleta kwa simu, haiwezi patikana.
Sasa ndio nilikuwa nafikiria kama kungekuwa na mbinu ya mimi kusaidika, kwa sababu mamangu ni mjane na hana pesa, na hizi pesa zilikuwa zimsaidie maisha yake, kwa sababu alikuwa analipwa kutokana na vitu vyenye bwanake alikufa akaachwa nazo na wakauza kuweka kwa akaunti yake.
Naam. Umempata?
Nimempata ajibu rais hilo kwamba nenda kafuatilie. Polisi wameanzia constable. Ikiwa hautasaidika utataka kumwona OCS. Ikiwa OCS atakusaidia pale pale kwenye kituo cha polisi kuna ule anaitwa DCI, ule in charge wa crime. Ukitoka pale kuna OCPD pale. Kama OCPD hatakusaidia utasonga mbele na ama kama hutasaidika vizuri utaandika barua kwa Director of Public Prosecution ule Nurudin Haji, kisha ukamwambia kwamba polisi hawajafanya mambo vile nilivyotaka. Ule Director of Public Prosecution nguvu zake katika kipengele cha 157 atamwambia ule Inspector General kwamba lile uchunguzi ufanyike. Kwa hivyo usije ukasema kwamba pesa zimepotea. Pili, kuna wale wanaitwa Anti-Banking Fraud Unit ambao ni kitengo kinachoangalia mambo ya wizi wa fedha kutoka mabenki. Kwa hivyo pia utaenda pale wataweza kuangalia ni jinsi pesa zile ziliibiwa vipi, na kama ni benki ilifanya makosa, basi utaandikia barua ule regulator ambaye anaitwa Central Bank of Kenya na kuwaambia kwamba banki fulani ilifanya makosa fulani, basi ule regulator ambaye ni Central Bank of Kenya ataangalia mwisho. Ama mambo ya mwisho weka kwenye vyombo vya habari. Pia Fourth Estate wanasaidia sana kueleza shida za watu. Ikiwa shida zako zitapeperushwa, basi taifa litasonga mbele kuweza. Hatutataka mamako, mama mkongwe, aweze kupoteza pesa zake, na hatujasema hazijapotea, lakini hizo taratibu nimekupa nafikiri zitakusaidia.
Mwingine ameuliza, hamjambo? Hatujambo. Sasa kama umefungwa jela alafu baba amefariki, je, kisheria waweza kupelekwa kwenda kumzika baba ama anayezikana? Ni mimi Said Papa kutoka Mombasa.
Katika mataifa mengine ni sheria inakubalia mfungwa kwenda kwa mazishi ya mzazi wake, kwa mfano kule South Africa. Lakini hapa Kenya kama umefungwa hautatoka jela ukachukuliwa kwenda kumzika babako, ukachukuliwa kumzika mtoto wako, utakwenda baada ya kumaliza kile kifungo. Hiyo ndio sheria za Kenya.
Naam, kwa ufupi mwalimu, kwa sababu muda umekwisha, wakati unaandika will, nani anastahili kuwa pale? Nani anastahili kuona unachokiandika? Ni lazima kuwe na wakili au nani haswa anaandika?
Anayeandika ile will ni wakili, wewe unamwambia. Kisha kuna wale wanaitwa witness. Wale witness hawaoni nini umeandika, hawaoni umesema umbwa yangu iende kwa nani, paka aende kwa nani. Wale wanaona tu ukiweka kidole. Kotini swali wataulizwa ni kwamba walikuona ukiweka kidole, na wakati ulikuwa unaweka kidole hukuwa mlevi, huku akili punguani. Kwa hivyo witnesses hawajui. Tatu, ule witness asikuwe ni mmoja wao ule ambaye ni beneficiary. Ile umbo wako umesema utaachia Zubeda na Zubeda ndio witness. Kama yeye ni witness na beneficiary, ile will itatupwa. Lazima iwe ni watu hata hawamjui, na wale lazima wawe ni watu walio chini umri wa yule anayeandika will, sababu inatarajiwa kwamba mwenye anaandika will atafariki mapema kuliko wale, sababu wao ndio watakuja kusimama kizimbani kotini na kueleza kwamba tulimuona Zubeda akiweka kidole.
Asante mwalimu. Naona maswali ni mengi. Kuna mmoja anasema about false testimony. Tutakuwa tukiangazia hilo siku moja, kwamba hilo hatujaligusia.
Hatujaluguzia pajari na mambo ya kudanganya kotini, kudanganya haki ya Mungu nini na kadhalika, tutaziangalia.
Unatoa Naam. Naam, hilo tuangazia. Na endapo kuna hoja nyingine ambayo ungependa tuijadili kwenye Elewa Sheria, tutumie ujumbe mfupi, nambari ni 22155, uanze na Elewa Sheria ili tuweze kupata zile jumbe, na kisha tutaweza kuangazia mtandaoni @ZubeidaKananu, @DanstanOmari_. Naona watu wengi wanauliza namba yako, mpikie pale mtandaoni. Asante sana. Namuona Maria Atoli na taarifa za KTN leo. Mungu akijalia tutakutana tena hapo kesho. Pastor Bernard Lugonzo, asante sana. Unasema niko class tayari, kazi nzuri, Mungu awabariki. Asante sana. Mungu akubariki pia. Asante mwalimu.
Asante sana mwanafunzi.
Tuonane juma lijalo.
Jumanne.
Kwaheri.